Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Mahasin TV, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kurejesha shukurani za dhati mbele za Allah subhanahu wa taala kwa rehma zake na kwa taufiki zake na kwa huruma zake za kuweza kutujalia mimi na wewe kwa wakati huu kuwa tunajiandaa kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ni mwezi wa rahma, mwezi ambao mwezi wa ihsan, mwezi wa kufanya tauba, mwezi wa kutaka msamaha, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amenichagua mimi na wewe kuwemo ndani ya mwezi huu, mwezi ambao watu wengine waliotangulia kabla yetu sisi waliutamani kuwepo ndani ya mwezi huu, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala amewachukua, amewapeleka huko kunakostahiki, ambako ndiyo njia yetu sote mimi na wewe ambayo inatusubiri. Kwa hiyo ni mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia, ametuneemesha mimi na wewe tuwemo ndani ya mwezi huu ili tuweze kufanya yale yanayostahiki, kufanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa anayaridhia yeye kupitia mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ni wakati wa kujipinda sana, ni wakati wa kuachana na mambo ambayo hayana faida, ni wakati wa kushikamana na ibada kisawasawa, ni wakati wa kuacha vikao visivyokuwa na faida, vikao vya kusemana, vikao vya kusenganyana, vikao vya ambavyo vinaweza kusababisha ibada yetu ya somo ikapungua au ibada ya somo ikawa imekosekana kabisa, na lile lengo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ambalo ameliletea kwayo somo likawa limekosekana, ikawa ni hasara katika maisha haya ya dunia na maisha ya akhera. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ni wakati ambao tunahitaji kujifunga hasa hasa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala atupokelee ibada zetu mimi na wewe katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ewe ndugu yangu Muislamu, hebu fikiria ni wangapi waliotamani kuwepo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakuwawafikisha, Allah subhanahu wa ta'ala hakuwawezesha kuwepo katika mwezi huu. Hebu jifikirie kwamba huu ndio wakati ambao wewe ungekuwa umo ndani ya tumbo la kaburi, ingekuwa ni wakati gani? Lakini kwa jinsi tunavyojua au kwa jinsi tunavyoitakidi, wale waliopo ndani ya matumbo ya kaburi, ndani ya tumbo la ardhi hii, wanatamani leo angalau dakika moja warejeshwe na Allah subhanahu wa ta'ala, waje katika mgongo huu wa ardhi waweze kutenda mema zaidi ya yale ambao waliyafanya, au waje kurekebisha yale ambao waliyokosea. Lakini mimi na wewe, Allah subhanahu wa ta'ala ametupa nafasi ya kuweza kurudia yale ambayo tumeyakosea na kuweza kuzidisha yale ambayo tuliyapunguza. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wakati huu mimi na wewe tuweze kutekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayaridhia kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Mahasin TV, Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuambia kwenye hadithi yake tukufu kwamba man lam yadaa qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, yule ambaye hatoache maneno ya uzushi, maneno ya upuuzi, maneno ya uongo, wal amala bihi, na akafanyia kazi, falaysa lillahi haja, Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na mtu huyu, fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, ya mtu kuacha chakula chake na kuacha kinywaji chake, eti akawa amesema amefunga, yupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini yuko anasema watu, yuko anasema maneno ya uongo, yuko anasengenya watu, yuko anachukua maneno kuhamisha kupeleka kwa wengine kwa ajili ya kuwafitinisha watu. Hakuna haja ya kuhangaika, bali Allah subhanahu wa ta'ala anakutaka mwezi huu ufunge, ufunge kisawasawa, ukiwa umefunga kuanzia maneno yako yakawa ni maneno ya kheri, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, yule ambaye atakuwa anamwamini Allah na mtume wake basi ni bora akasema maneno yaliyo ya kheri. Kama hana maneno ya kuongea ambayo si maneno ya kheri, basi ni bora akanyamaza. Na ni mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akifanya sana matendo mema mengi, na ni mwezi ambao mwanadamu au Muislamu anatakiwa afanye tauba, tauba ya kweli, amtake msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama pamoja na kwamba alisamehewa madhambi yake yaliyotangulia na madhambi yajayo, lakini bado alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akisimama na kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutubia kwa yale ambayo huenda kiubinadamu yamepita. Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutukubalia na sisi tuweze kutakiana msamaha sisi kwa sisi, na pia tuweze kujitakia msamaha kwa nafsi zetu, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosisitiza katika hadithi zake ya kwamba anatuambia sisi tumtake sana msamaha Allah na turejee kwake, kwani yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kusamehewa kwake anamtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala kwa siku zaidi ya mara 100, ama katika riwaya nyingine kwa siku zaidi ya mara 70. Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze mimi na wewe, atukubalie katika haya ambayo tunayafanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, yawe ni sababu ya kukubaliwa matendo yetu, na pia yawe ni sababu ya kuingizwa katika pepo ya Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.